Ni siku ya baraka ya Mwenyezi Mungu. Na sijui Kioko yuko wapi, ila leo ni siku ya baraka za Mwenyezi Mungu. Na lazima wale walio Mwenyezi Mungu waweze kuzipokea zile baraka. Sababu kiumbe cha Mwenyezi Mungu. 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 Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Naomba kwanza ukanisamehe mtume wa Mwenyezi Mungu.
Njoo unishike kwenye mabega. Mkono wako wa kuume. Kumbe inua mkono wako wa kushoto.
Nimeinua mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kioko umemwacha wapi?
Kioko nimemwacha akiwachunga na wale watoto mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maana naonyesha Kioko anateseka.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na hata ile hali na ambayo alikuwa una wakati. Nahitaji msaada wenu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Msaidie kabisa. Ili asije akafikiri akaingia kwenye mafikira mabaya.
Nimehakikisha nimeweka nayo mikakati yote mtume wa Mwenyezi Mungu. Vile ambavyo mtume ulimnusuru. Alikuwa anataka kujitia kitanzi, lakini ilikuwa kwenda kwake.
Sasa kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Unaonyesha kuwa hizi Kioko amezingatia neno la Mwenyezi Mungu kabisa.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kazi nzuri kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Sababu ya uaminifu wako. Yale mafunzo na ambayo unawapatia. Kazi wa Mwenyezi Mungu.
Ila nina swali. Nina swali na ambalo mtume linanisikitisha sana.
Swali gani hilo?
Kuhusu na ule ujumbe ulionipa, kuhusu na ile safari, ile mission ambao ulisema nikaweze kumtuma mtumishi wako Kioko.
There is a problem happening somewhere, Clone.
What can you do?
You have to help that boy. Kioko.
Lakini amejaribu awezavyo.
He's not stable financially.
Ndivyo.
I have a question.
Niko tayari, niulize.
Kwani hakuna yote na ambaye anaweza jitokeza? Sababu wale watoto kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Sasa ningependa kuzungumza nikwambie. Kuna wakati na ambapo
Hebu niachilie kwanza. Nilikutuma huo ujumbe siku gani?
Haijapita muda mrefu.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume.
Wewe pamoja na Kioko mkono mzaa. Unajua damu yako inazidi kupungua.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na bado hujakamilisha ile kazi. Alafu kuna mjakazi fulani
Ndio mtume.
anajijua.
Ndio mtume.
Alikuwa ameahidi simama pamoja na Clone, lakini hakuweza kutekeleza.
Ndio mtume.
Na mtihani mkubwa zaidi.
Lakini kuna shida. Tulipokuwa pale tukizungumza na familia, hakuna yeyote ambaye aliweza kujitokeza. Ikanighadhabisha sana, nikakasirika. Ndio manake sijaweza kuzungumza hivi sasa. Sababu vile ilivyosemekana, Kioko aliniambia anahitaji 10,000.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume.
Hilo ndilo jambo na ambalo linanikera. Kuna watoto na ambao wanazidi kuteseka.
Let me tell you something. Clone.
Nafahamu hilo mtume.
That woman will be successful. And very soon, she is going to bring a lot of calamities. You know that?
Nafahamu hilo na niliweza kuarifu hata familia.
You have to help those children. You have to help them. It does not matter. Even if Kioko is not that stable, 10,000 is not a lot of Nimekasirika sana. Sasa si pesa mingi. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume.
Leo ilikuwa siku ya baraka. Day was a day of blessings. And I had come to give blessings from my father. Because I myself am a servant. But I'm so sad because of those children, poor children. You know how many children have been sacrificed? You know how many children have been killed? Clone.
I don't have the information. Hata nashangaa sana. Ningekuwa na uwezo.
Imebidi leo nizungumza vile. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu.
Jaribuni mjue jinsi na ambavyo mtaweza kusaidia wale watoto. Kwa sababu wewe pamoja na Kioko. Hebu kwanza nielezee. Mikakati yako ni ipi kwenye ile mission?
Nilikuwa nimemwambia na Kioko. Akaanza kutafuta shilingi 10,000. Manake ule msaidizi na ambaye nilimwambia alikuwa akomboa. Na ilikuwa kila mtu atumie shilingi 2,500. Jambo la kwanza ilikuwa tupatane na tukaweze kujua ni vipi ambavyo wale watoto wangeweza kusaidika. Jambo hilo linanikera sana. Sijui nifanye nini? Manake tuliweza pia kuzungumza na watu na familia pia.
Clone, our mission. Kazi yetu kubwa zaidi ni kuweza kusaidia wale na ambao hawajiwezi. Na kuna wajakazi wengi sana. Mbona Mwenyezi Mungu ambao walikuwa wameapa toka utotoni wao ni watakuwa wakifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Lakini sasa mtume, nitafanya nini?
Kuna kitu na ambacho nahitaji kueleza. Nenda waambie Kioko mambo haya. Nahitaji uende umwambie.
Nasikia uchungu sana.
Nisikize kwa makini.
Nasikia kudondokwa na machozi.
Usidondoke samani. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Miguu yangu imeanza kuniishia na nguvu.
Nawapa siku 3. Na nahitaji ujumbe huu. Nisi ni kama unaishiwa na nguvu. Acha nikutie nguvu kidogo. Sababu kazi bado ipo. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Nahisi uchungu kwa kukuangusha.
Yule dada na ambaye aliahidi Kioko. Nahitaji kuna ujumbe na ambao nitakupatia. Uweze kumpatia Kioko, amfikishie.
Nitahakikisha nimefanya na vile ambavyo umesema.
Kisha uambie asimame kwenye maombi.
Kazi ya Mwenyezi Mungu ajitolee kuifanya kwa uaminifu. Yote na ambayo natazama hapo, nieleze kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mambo na ambayo unahitaji niwafanyie pamoja na Kioko kabla sijaondoka.
Kabla hujaondoka mtume, kwa niaba yangu ningependa ukaweza kuzungumza na familia, wakaweza kusimama na Kioko ili akaweza kupata na zile hela, ili na ile safari ikaweza kufaulu, kwa sababu najua hiyo ndio tamanio letu, kuokoa, kufariji roho za wenye wameishiwa na nguvu. Na jambo lingine ningependa pia ukawakumbuke na pia wao ukazidi kuwaombea, maanake changamoto ni mingi, wanatamani kutoa lakini vita vimekuwa vikali. Usisahau hilo mtume, manake ninajua unaketi karibu na Mwenyezi Mungu, na wewe ndio unayetupa na vile ambavyo kunaendelea, na ndio unayetusimamia kiimani. Hilo tu ndilo zungumzo langu, na pia ukaweza kuwalinda na wale watoto.
Mtu Mwenyezi Mungu, nimekusikiza. Nataka kuambia kuwa kila na jambo na ambalo umeniambia naweza kulifanya. Na nahitaji kurudi kwenye kikao.
Asante.
Na nikirudi niko na baraka za kila mmoja. Ueleze jitolee kwa kazi ya Mwenyezi Mungu na kile na ambacho nakihitaji kabla mwezi ukamilika tulikuwa amekipata.
Asante, nimeweza kusikia.
Unanisikiza?
Nimekusikia vizuri.
Niwapatie mwezi huu. Usahau kumfikishia yule dada jumbe ambao nimekuambia. Maana naona Mungu anaenda kumbariki.
Hamna shaka.
Naye mwenyewe ndiye anachelewesha baraka zake. Nimeondoka kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Asante kwa muda wako.
Kimbia. Kioko yupo katika hali mbaya.